Kuna mazingira yanaitwa utumwa wa kiroho. Mazingira kabisa, na ni mazingira ambayo watu wengi wanayaishi. Ni mazingira ambayo watu wengi wana experience sasa hivi, utumwa wa kiroho. Na wakati mwingine either ukawa unajua ama haujui, lakini kuna utumwa wa kiroho ambao bado unaendelea kuoperate kwenye maisha yako. Ni somo ama naweza nikasema ni fundisho ambalo tulianza nalo na tunaendelea nalo kwa namna ambavyo watu wanatakiwa kufunguliwa, watu wanatakiwa kupata msaada, watu wanatakiwa kutoka mahali ambapo labda wametumbukia shimoni ama wamejiingiza kwenye maarifa ambayo sio sahihi. Na ndio maana kuna maarifa ya kimungu. Neno la Mungu nalipenda, linazungumza kwa habari ya kuijua kweli. Anasema mtaijua kweli nayo kweli itawaweka huru. Manake inatakiwa ifike mahali tuifahamu kweli ya Mungu, tuifahamu kweli ya Mungu. Na kweli ya Mungu ni nini? Kweli ya Mungu ni neno lake, ni neno lake. Sasa kwa nini unakuwa na utumwa wa kiroho? Ni kwa sababu hauko busy kuconcentrate na neno la Mungu ambalo ndo linaweza likaweka ukweli ndani yako, linaweza likawa na ability ya kuchuja na kuchekecha kipi sahihi na kipi sio sahihi. Unajua mpaka leo tunakuwa tunapeperushwa na upepo, yani tumekuwa kama bendera inafuata upepo. Upepo unaenda mashariki, bendera itaelekea mashariki. Upepo unaelekea magharibi, bendera itaelekea magharibi. Kwa nini maisha yetu yamekuwa kama bendera kufuata upepo? Ni kwa sababu hatuna misingi, hatujajengwa na hatujajikita katika misingi ambayo inatupa uelewa na kufahamu kwamba tushikilie nini, tufuate nini, tutazame nini na tuone nini. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Kwa hiyo utumwa wa kiroho kwa bahati mbaya sana ni moja kati ya janga, siwezi nikasema ni la kitaifa, lakini naweza nikasema ni la kimataifa. Utumwa wa kiroho, na inatokana na kujirahisisha. Kujirahisisha, unategemea tu kila kitu ufanyiwe na watu wengine katika mambo ya kiroho, unategemea kila jambo ufanyiwe na watu wengine katika mambo ya kiroho. Hata sadaka unategemea labda watoe watu wengine kwa niaba yako, hata maombi unategemea waombe watu wengine kwa niaba yako, hata kufunga unategemea wafunge watu wengine kwa niaba yako. Yani pale ambapo unabadilisha na kuhamisha majukumu kutoka kwako kwenda kwa mtu mwingine, kuna utumwa ambao unaanza kuutengeneza. Nisikize nikwambie kitu. Nisikize nikwambie kitu. Yule mtu ambaye unategemea tu atakuwa anasimama na wewe mara zote kukuombea na wala hata hakutengenezei mazingira ya wewe kuanza kuomba, ndio yule mtu ambaye atatengeneza utumwa katika maisha yako. Ndio yule mtu ambaye atakuwa na kauli juu yako na hakuna namna utakwepa hizo kauli. Ndio yule mtu ambaye atakuwa na sei, ana cha kuzungumza, kitu ambacho wewe hauwezi ukazungumza. Ndio yule mtu ambaye atakuwa na maamuzi kwa ajili ya maisha yako ya kiroho. Sasa nataka nikusaidie hili neno na likusaidie kabisa. Biblia inatueleza wazi kwa habari ya pazia la hekalu kupasuka. Manake everyone na kila mmoja anayo ability, anayo access, anao uwezo wa kusogea mbele za Mungu kwa njia ya maombi na kusemezana na Mungu wake. Kila mtu, hakuna mtu amezuiliwa kama zamani. Before Jesus, tunafahamu kabla ya Yesu hakukuwa na huo urahisi, kulikuwa na makuhani ambao ndo wanachukua ability hiyo, lakini sasa hivi kila mtu ana hiyo haki. Nisikize nikwambie, narudia kusema hili neno, haimaanishi ya kwamba madhabahu haiwezi kukubeba katika maombi, haimaanishi ya kwamba mtumishi hawezi kukubeba katika maombi. Hilo ni jukumu ambalo tumepewa kabisa, kwa sababu kuna mahali unaweza usifike kwa sababu umechoka, kuna mahali unaweza usiendelee kwa sababu umechoka, lakini yupo mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anaweza akamtumia kwa ajili ya kukushika mkono na kukusaidia. Si kama unaelewa ninachokizungumza. Lile taifa la Israeli, kila mtu alikuwa ni mtu wa Mungu mle, na ndio maana anasema ni taifa langu, ni watoto wangu, ni wana wangu, kwa sababu kila mtu Mungu alikuwa anamjua kwenye taifa la Israeli. Ilikuwa ni watu wake, ilikuwa ni taifa lake. Manake alikuwa na uwezo wa kushuka na kusema na watu wote, lakini kwa nini alimwappoint Musa? Tunaelewa kabisa ni kweli, ni kweli, ni kweli. Yupo mtu ambaye atasimama. Sasa sikiliza nikwambie, yupo mtu ambaye Mungu anamsimamisha kama mtumishi wake, sio kwa ajili ya kuseparate imani, lakini kwa ajili ya kukuonyesha njia sahihi ya kumfuata Mungu wako. Sio kwa ajili ya kuhamisha imani yako kwenye vitu, sio kwa ajili ya kuhamisha imani yako na kuipeleka kwenye vitu vingine. No, ni kwa ajili, yani huyo mtu anatakiwa asimame kwa ajili ya kukusaidia wewe kumjua Mungu wako vizuri, kwa ajili ya kukupa direction. Mara zote mimi nikisimama mbele yako, ninachotakiwa nikifanye ni kukuonyesha na kukufundisha kwa habari ya kanuni za kimungu ambazo zitakusaidia maombi yako yasikike, kwa habari ya kanuni za kimungu ambazo zitakusaidia mifungo yako ipate majibu. Nataka nikuelekeze na natakiwa nikuelekeze kwa habari ya kanuni za kimungu juu ya utoaji wa sadaka, kuacha kutoa kiholela, utaratibu wa kumtolea Mungu unatakiwa uweje na mambo yanatakiwa yaendaje. Ni vitu ambavyo I have to teach you, natakiwa nikufundishe ili uweze kuelewa kwa habari ya maarifa ya kimungu, lakini sio kukuhamishia imani. Sasa wengi sana tunapigwa hapo. I want to tell you, na ni ushuhuda ambao uliopita nilikuonyesha namna ambavyo tunapigwa kwenye hilo eneo, na tunapigwa kwa nini. Sasa nataka nifungue hiki kitu. Tunapigwa kwa nini? Kwa sababu ni wepesi wa kiroho ndani yetu. Ni wepesi wa kiroho ndani yetu. Kitu gani kinakuangusha? Ushauri wa rafiki kwenda mahali. Bwana Yesu atusaidie sana. Na unafika huko bado unaona kuna vitu tofauti and still bado unapumbazwa. Na nikwambie kitu kimoja, wakati mwingine kuna nguvu za giza ambazo zinatumika. Nitakuja kukupa ushuhuda mwingine. Leo naachilia ushuhuda mwingine, lakini nitakuja kukupatia ushuhuda mwingine ambao unathibitisha kabisa ya kwamba huko ambako unapategemea huwa kuna nguvu zingine zinatumika kukukamata. Maanake utakapo step in ni ngumu sana kutoka. Kwa hiyo nisikize nikwambie, wakati mwingine usio unatamani tu kwenda kushuhudia. Wakati mwingine epuka hata kwenda kushuhudia, epuka hata kwenda kuthibitisha ninachomaanisha, epuka hata kwenda kuona. Usiseme ngoja nikajionee kwanza, labda nitakatalia kule kule, labda nitajizuia kule kule. Wakati mwingine unapo step in kuna nguvu zingine zinakukamata. Na nataka nikuthibitishie hili. Idadi kubwa sana ya watu tumewapoteza, sio kwa sababu wanapenda, lakini kwa sababu walimjaribu adui na wakidhani kwamba wanamuweza, kumbe hawana nguvu za kumshinda huyo adui. Usipigane vita usiyoiweza. Usimjaribu shetani usiyemweza. Hauna uwezo wowote wa kiroho, alafu unaenda kwa mtu ambaye amejipanga na nguvu zao na madhabahu za kipepo. Unaenda kwa mtu ambaye amejipanga, nisikilize, unajipoteza mwenyewe na utajiangamiza mwenyewe. Kwa hiyo natoa tu angalizo. Hongera kwa ndugu zetu ambao at least walikuwa na uelewa wa maarifa ya kimungu, wameenda wametoka salama. Lakini kuna idadi kubwa sana ya watu ambao tumewapoteza tayari, na katika ulimwengu wa roho wanatumikishwa, wanachezewa, maisha yao ya kiroho yameharibika kabisa kabisa kabisa, wanatawaliwa. Why? Walikuwa wepesi kiroho, walikuwa wepesi kiroho. Sasa kitu ambacho mimi nakufundisha madhabahuni, tusiwe wepesi kiroho. Na ndio maana mara zote nakusisitiza kwa habari ya kusoma neno. Kati ya vitu unatakiwa vizingatie sana, na kati ya kitu ambacho unajua kanuni zipo nyingi za Mungu, maarifa ya kimungu ni mengi, kanuni za Mungu ni nyingi, lakini ipo kanuni ambayo inabeba kanuni zingine. Listen to me. Ipo kanuni ambayo inabeba kanuni zingine. Lazima kunatakiwa kuwe na kanuni mama, kanuni ambayo ndo kanuni pana inazibeba kanuni zingine. Kanuni ya kusoma neno la Mungu na kulielewa. Kanuni ya kuijua Biblia na kuielewa. Biblia ni habari za Mungu. Biblia ni direction. Biblia ni kuhusu Mungu. Biblia ni kumjua Mungu. When you read the Bible, unaposoma Biblia, una take time kumjua Mungu, kwa sababu Mungu amejidhihirisha kwenye neno lake. Mungu amejitambulisha kwenye neno lake. Unaposoma Biblia unamjua Mungu na unayajua maisha yako na unajua connection kati yako na Mungu. Mungu namna gani anaweza akakusaidia. Mungu kwa jinsi gani yupo karibu na wewe. Unaposoma Biblia unafungua maarifa yako katika kumwelewa Mungu kiundani zaidi. When you read the Bible. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Sasa kusoma Biblia ndo msingi mama, ama naweza nikasema ni kanuni mama ambayo ndo inabeba kanuni zingine za mifungo, inabeba kanuni zingine za utoaji, inabeba kanuni zingine za maombi, inabeba kanuni zingine mbalimbali ambazo nimeendelea kuzifundisha mara kadhaa hapa madhabahuni. Manake hauwezi ukawa muombaji mzuri kama sio msomaji wa Biblia. Utakuwa unatudanganya kwenye maombi yako. Unaomba nini? Yaani utakuwa unatudanganya. Haujui neno, hausomi Biblia kabisa kabisa, sio msomaji wa Biblia. Unasubiri kila Jumapili usomewe kanisani and you expect to become a best prayer. Unategemea kuwa intercessor mzuri, kuwa mwombaji mzuri. Tunadanganyana. Sijui kama unanielewa. Hauwezi kuwa mfungaji mzuri, unafanya ibada za mifungo vizuri kama sio msomaji wa neno. Haiwezekani. Hauwezi kuwa mtoaji mzuri wa sadaka kama sio msomaji wa neno. Na ndio maana idadi kubwa sana ya watu leo tunawasukuma kwenye eneo la kutoa sadaka kwa sababu sio wasomaji wa neno. Yaani leo mimi nakufundisha kwa habari ya zaka, mimi ndo nikusomee kitabu cha Malaki, mimi ndo nikusomee maandiko, mimi ndo nikusomee kitu fulani. Lakini imagine when I teach you, ninapokufundisha tu kwa habari ya sadaka mbalimbali na wewe unakuwa umekuwa attached na neno, hakuna kusukumwa hapo, kwa sababu unakuwa unajua kabisa mtumishi anachokifundisha ni neno, na sisi tunafundisha neno. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unajikuta sasa mpaka tunaanza kusumbua watumishi, wakati mwingine tunaanza kupambana kutengeneza masomo ya kufundisha kwa habari na ukiangalia faida kubwa inakuja kwako. Mungu anapokubariki, hiyo baraka inaenda wapi? Kwa sababu unachotakiwa kutoa kwa mfano kwenye zaka, it is 10%. Umepata 10,000, unatoa 1,000, you can imagine. Umepata 1,000,000, unatoa 100,000, 900,000 inabaki kwako. You can imagine. Mungu anataka tu umjaribu, na yote yanapatikana kwenye maandiko. The bad news ni kwamba hatufungui Biblia zetu. Hatufungui Biblia zetu. Unaporuhusu mtu akusomee neno kila siku, unatengeneza mazingira ya kukuhamishia imani yako na kuipeleka kwingine, kwa sababu si hausomi Biblia. Akiamua kukudanganya utajuaje kama amekudanganya? Unaporuhusu kuombewa kila siku, unamtengenezea mtu akutengenezee maisha mengine ya kuamini vitu vingine, kwa sababu ndo amejenga sauti kwenye maisha yako.
Amejenga sauti kwenye maisha yako. Nisikilize nikwambie, hakuna mtu aliyeambiwa huyu anatakiwa asome neno sana, huyu asisome sana, huyu anatakiwa aombe sana, huyu asiombe sana, huyu anatakiwa afunge sana, huyu asifunge sana. Hatuna hayo magrupu katika ulimwengu wa kiroho. Hatuna hayo magrupu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hatuna hayo magrupu. Hata wewe unacho kibali. Hata wewe unacho kibali. Kwa hiyo wepesi wa kiroho unatokana na kutosoma neno la Mungu. Wepesi wa kiroho unatokana na kutokuzingatia mafundisho ambayo yanafundishwa madhabahuni. Wepesi wa kiroho. Unajikuta unachotwa na mafundisho yasiyo sahihi. Unajikuta unachotwa na mazingira yasiyo sahihi. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Hivi ni vitu ambavyo vipo na neno la Mungu limeandika kabisa. Limeandika kabisa. Yaani Biblia ni direction ya maisha yetu ya kiroho hapa duniani. Are you listening? Biblia ni mwongozo wa maisha ambayo tunapaswa kuyaishi hapa duniani. Unaposhindwa kusoma Biblia, hautakuwa na direction nzuri. Unaposhindwa kusoma Biblia, neno la Mungu, hautakuwa na mwongozo mzuri, na ndio maana utabaki unatapatapa kwenye maisha, na ndio maana utabaki unaitwa huku, unaenda unatabiriwa hiki, unafanywa hiki, unafanywa hiki, mambo yanakuwa mengi kwenye maisha yako na unashindwa kuelewa kabisa huu utabiri ambao unapewa ni kweli unatoka kwenye neno. Hauwezi elewa, hauwezi elewa, unabaki tu go deeper, go deeper, go deeper, go deeper wapi? Go deeper wapi? Uvivu wa kusoma neno ndo unatukosti watu wa Mungu. Uvivu wa kusoma neno ndo unaathiri maisha yako. Umebaki unatangatanga, unarukaruka, mahangaiko ni mengi sana sana sana. Mahangaiko yako ni mengi sana. Hakuna mlango ambao hujaingia wewe. Kila mahali upo, kila mahali umesaini, kila mahali kuna maroho unabeba, kila mahali kuna maroho unabeba. Hivi wewe ukijaribu kujipima ni mtu wa aina gani? Ni mtu wa aina gani? Kila maroho umebeba. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Haya mambo hayako salama katika maisha yetu ya kiroho. Tunaitwa watumwa katika ulimwengu wa kiroho. Watumwa katika ulimwengu wa kiroho. Kwa sababu watu wakati mwingine tunashindwa kuelewa maarifa sahihi ni yapi. Na nisikilize nikwambie, tatizo sio watu wanaokupotosha, tatizo ni wewe unayepotoshwa. Kwa sababu ungeijua kweli na kweli ikakuweka huru, nani angekupotosha? Nani angekupotosha? Bwana Yesu atusaidie. Nani angekupotosha? Ukisoma Yohana 8:32 inaeleza, inasema tena mtaifahamu kweli nayo kweli itawaweka huru. Yaani the issue sio yule anayekupotosha kwenye imani. The issue ni wewe usiye na mafundisho sahihi. Kwa sababu wewe ukiwa na mafundisho sahihi wale hawana soko. Acha kutumika, acha kutumika, acha kutumika, acha kutumika. Bwana Yesu atusaidie. Hosea 4:6, maneno ya Mungu yako wazi mara zote, nimekuwa nikieleza hili. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Just lack of knowledge. Hauangamizwi kwa sababu ni maskini, no. Hauangamizwi kwa sababu ni mgonjwa, no. Hauangamizwi kwa sababu hauna ndoa, no. Hauangamizwi kwa sababu mahusiano yako hayajakaa vizuri, no, no, no. Unaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Neno la Mungu limesema kwenye Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Lack of knowledge, my people are perish. Watu wangu wanaangamizwa, sio wanaangamia, wanaangamizwa, manake yupo anayeangamiza. Kwa hiyo watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Neno la Mungu linaendelea linasema, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa. Sasa sikiliza hii sentensi, moja kati ya sentensi ngumu sana ambayo imeandikwa kwenye Biblia. Anasema kwa sababu wewe umeyakataa maarifa, Mungu anasema mimi nami nitakukataa wewe, nitakukataa wewe, nitakukataa wewe. Usiwe kuhani wangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Wewe unayakataa maarifa ya kimungu ambayo tunayaachilia madhabahuni. Mungu naye anajitambulisha, anasema mimi nami nitakukataa wewe, kwa sababu wewe umekataa maarifa yangu, nami nitakukataa wewe. Na ndio maana wakati mwingine Mungu anashindwa kuwazuia watu ambao wanaenda kutumbukia shimoni, kwa sababu tayari walishakataa maarifa yake. Mungu anashindwa kukuzuia kwa sababu ulishakataa, umechagua njia yako. Bahati nzuri Mungu sio dikteta. Mungu ameweka mbele njia mbili, anasema chagueni wenyewe, chagueni wenyewe, choose, choose. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi anasema ni nani, chagueni ni nani mtakayemtumikia leo. Joshua anasema maana mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, we will serve the Lord. Lakini chagueni leo hii nani mtakayemtumikia. Watu wamekuwa wanakataa maarifa nyakati hizi. Watu wamekuwa wanakataa maarifa ya kimungu nyakati hizi, na wanaelekea shimoni kabisa, and they are happy. Wanapoenda kutumbukia kule ndo nyakati ambazo wanaanza kuhitaji msaada na masumbufu mengi sana yanatokea kwenye maisha yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusikilize ushuhuda wa mwenzetu, then tarudi kwa ajili ya kukamilisha na neno ambalo litakusaidia kusimama, neno ambalo litakusaidia kusimama. Tumsikilize mwenzetu, mazingira ambayo alikutana nayo mahali fulani. Tunajaribu kuondoa location labda sijui ya mahali, tunajaribu kuondoa majina ya watu. Hatutaki hivyo vitu. Tunachotaka ni tujifunze kitu gani kilitokea. Hatutaki kujifunza kwa habari ya watu, hatutaki kujifunza kwa habari ya watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tumsikilize ndugu yetu, halafu nitarejea. Ametoa ushuhuda wazi kabisa, anasema hivi vitu vipo. Sasa nisikilize, nisikilize, haya mambo yapo.
Tarudi kwa ajili ya kukueleza zaidi.
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Nashukuru kwa ushuhuda ambao nimeusikia wa yule dada ambaye tumesikiliza sauti yake, ambaye alipelekwa na rafiki yake katika madhabahu moja ambapo alikutana na masharti ya ajabu ajabu, masharti ya ajabu ajabu ya kuweza anatakiwa afanye ili kuendelea na ibada pale. Kwa kweli ni mambo ya kushangaza sana. Inaonyesha ni namna gani dunia sasa hivi tuko kwenye dunia ambayo yani inapaswa tuombe sana. Nazungumza hivyo kwa sababu mimi pia miaka kadhaa huko nyuma nilishawahi kutafuta kanisa moja hivi, kwa sababu nilikuwa nimetoka mkoani kuja Dar es Salaam, nilikuwa nimekaa muda mrefu sana bila kuabudu, kuwa na sehemu nilikuwa bado sijaokoka. Kwa hivyo baada ya kuishi kwa muda mrefu nikaja kuwa nasikia shauku ya kutafuta sehemu niabudu, kwa sababu nikawa naamini kwamba siwezi nikawa naishi hivi hivi tu hivi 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 hivi, nikawa naishi kama ni mtu nisieleweka eleweka. Kwa hivyo ikabidi nitafute sehemu ya kuabudu. Nikasikiliza redio, nikachukua namba ya simu, nikawa namsikiliza mtu mmoja akawa anahubiri pale, nikachukua namba ya simu nikaelekea hiyo madhabahu inapatikana sehemu moja maeneo ya, siwezi kutaja ni sehemu gani. Wakati nimefika pale, nikafika maeneo, nikaelekezwa vizuri pale, nikawa nimefika ile eneo, nikaingia kanisani. Mazingira ambayo niliyakuta pale nikakaribishwa katika namna hiyo hiyo ambayo alikaribishwa huyo dada, kwamba kuna chumba unatakiwa uingie katika chumba fulani ili ufanyiwe, walikuwa wanaita deliverance, ufanyiwe deliverance. So tulivyoingia pale nikakutana na jamaa wangu mmoja pia namtaja kwa jina moja, alijitambulisha kwa jina la John, naye ndo nikawa nimefika wote pale kama wageni. Kwa hiyo wakatuambia watufanyie deliverance. Sasa tulivyoingia wakatuambia tuingie katika chumba. Kwa kweli tulivyoingia katika kile chumba tukaambiwa kwamba deliverance tutafanyiwa kwa shilingi 30,000 30,000 kila mtu mmoja. Hiyo deliverance ambayo wenyewe walikuwa wanaitaja kama deliverance. Kwa hiyo wakaja pale wadada wawili, wakaambiwa bwana mkawafanyie hawa deliverance. Wakaja pale na makaratasi kadhaa, akatuandika majina yetu, kutuandika majina yetu pale, wakaanza maombi. Lakini wakati wanaanza pale nilikuwa niko makini sana katika kuangalia, nilikuwa nawaangalia pale kitu gani wanafanya, kitu gani wanafanya. Baadaye nikaona wanakuja na mafuta. Walipokuja na mafuta pale wakasema kwamba haya mafuta tutakuwa tunaombea, lakini wakati tunaendelea kuombea basi tutawapaka haya mafuta kwenye kitovu, tutapaka haya mafuta kwenye vitovu. Kwa hivyo mtakuwa mnapandisha, tutapandisha tu nguo hapa, msiwe na wasiwasi, tutapandisha nguo. Sasa wakati wanaendelea na maombi maombi maombi, huku wanaomba, si wanaomba wanaomba, mimi kwa kweli sikufumba macho kwa sababu tayari nilikuwa nishakuwa na wasiwasi, kwa sababu mazingira kama yale tayari nilikuwa toka awali nilikuwa niko na wasiwasi nayo kwamba mambo kama haya mimi sintokuja niyakubaliane nayo, lakini nimeingia pale ndio nikakutana nayo. Wakati wanaendelea kuomba pale kuomba pale, nikaona wanipandisha nani, dada kaja kanishika shati kalipandisha kwa juu kwenye kitovu. Kwa kweli alinipaka mafuta yale, akanipaka mafuta, akampaka mwenzangu pale, akaendelea kukemea. Wakati huo akiendelea kukemea wenyewe wanakuambia kwamba wewe unahema kwa nguvu, yani unahema kwa nguvu, yani ile unahema kwa nguvu. Sasa wakati Mwenzangu anapambana kweli kuhema kwa nguvu, mimi ni kwenye ile kuhema kwa nguvu, mimi nikawa nimesita, sikuwa na hema, nikatulia tu. Kwa hivyo nilichofanya nikawa nawaangalia wao. Nawaangalia wao wakiendelea kuomba, huku mmoja akawa ananikazia mimi macho usoni, mimi nikawa namwangalia. Baada ya dakika kadhaa yule mwenzangu akawa ameanguka chini, akakunja mikono hii kama mtu mwenye kifafa. Kwa hiyo akawa anakunja mikono, yani kama mtu ambaye kama mtu ambaye ameugua degedege, kama ushawahi kumuona mtoto ambaye anaugua degedege vile anakuwa na mazingira fulani kama mtu ambaye anaanguka kifafa, anajikunja kunja mikono inaenda pembeni na mdomo. Kwa hivyo mimi nikawa nimerudi nyuma katika ile eneo, nikabana kwa ukutani. Kwa hivyo nikawa namwangalia tu yule anachofanya pale, anachofanya pale, anachofanya pale. Wakamshika kichwani, wakamweka mafuta kwenye viganja vyake na nini. Mimi sasa wakawa wameniachia, wanadili na yule mmoja. Baada ya muda yule jamaa akaja kuamka. Alipokuja kuamka tukaambiwa sasa inatakiwa hiyo pesa mtoe hapa. Mimi nikawa nimetoa shilingi 10,000, nikatoa shilingi 10,000, nikamwambia nyingine kesho, nyingine nitarudi kesho. Sasa kwa sababu njiani unakopita ndio sehemu ambapo kuna kanisa la kufanyia ibada, kwa hiyo ikabidi mimi nipite pale, nikasema tu ngoja nikae. Kwa kweli nakuja kukaa pale, nikasema ngoja tu nisikilize ibada, hii ibada ikiisha tu au ikipata kama break fulani nipate muda wa kutoka niondoke moja kwa moja, na hapa siji kukanyaga tena. Kwa hivyo ibada wakati inaendelea pale, naona sijui ndo waimbaji wanakuja pale, watu waimbaji wenyewe wamepaka mabrichi kichwani, wanaimba imba manyimbo ya kidunia, na cheza cheza tu, wanakatakata viuno, yani kimazingira fulani ambayo niliangalia nikasema huu ni uchafu moja kwa moja, yani hapa hamna, yani kitu nilichokifuata hapa mimi hapa hakipo. Kwa hivyo ikaenda hivyo ikaenda hivyo, namwangalia na mchungaji mwenyewe kajichora matatu manini, huyo ambaye ni nabii anajiita prophet na nani, siwezi kumtaja jina, kajichora matatu manini. Nikaona kwa kweli haya ni mambo ya ajabu sana, ni mambo ya ajabu sana. Kwa ikafikia wakati ule wa kusifusifu pale na nini, mimi nikapata nafasi muda huo huo nikachomoka, nikapandisha, nikaenda kuchukua bajaji nikaondoka. Kwa hiyo nilivyoondoka sikuwahi kutamani tena kutafuta kusikiliza sijui sehemu gani, sijui kwa redioni, afu nianze kukimbilia kimbilia. Nikatulia kwa muda wa miaka kadhaa. Nikatulia kwa muda wa miaka kadhaa. Lakini nikiwa nasikiliza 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 huku na huku na nini, huku nikiendelea pia kutafuta. Lakini baadaye ndo nikaja kupata sehemu ya kuabudu nyingine, sehemu makanisa nini ya kilokole, makanisa ya kilokole, ndo nimepata sehemu sahihi. Kwa sasa hivi naona ni sehemu sahihi. Kwa hivyo nimekuja pia kupita pita mtandaoni, ndo nikaja kukutana na mafundisho yake, nikaona ni mafundisho yako pia kwa kweli ni chakula ambacho ni maziwa sio gushiwa. Yaani ni mafundisho yako ni mafundisho ambayo kweli yamesimama kwenye haki ya Mungu. Yaani yamesimama kwenye haki ya Mungu. Mafundisho yako ni mafundisho mazuri kabisa ambayo yani ni mafundisho mazuri kabisa. Kwa hivyo nashukuru na kuombea kwa Mungu endelee kuwepo, uendelee kuwepo naendelea kukufuatilia, naendelea kukufuatilia, naendelea kukufuatilia sana ili niweze kujengeka zaidi, niweze kujengeka. Nashukuru Mungu akulinde zaidi ili uendelee kutoa kile ambacho unaendelea kukitoa kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Amina.
Kila kitu kimeelezwa wazi. Kila kitu kimeelezwa wazi. Nataka nikusaidie. Nataka nikusaidie. Haupo kwenye madhabahu ya siri za Biblia kwa ajili ya kulaumiwa. Haupo kwenye madhabahu ya siri za Biblia kwa ajili ya kupewa lawama. We are not blaming. Hatulaumu na hatulaumu mtu kabisa. But I want to teach you ili kosa lisijirudie. Na wewe ambaye haujawahi kukutana na haya mazingira, usikutane na haya mazingira. Kuwa msomi wa neno, jifundishe kuomba, jifunze kuomba. Hapa madhabahuni huwa tuna ratiba za maombi kila siku usiku saa 5. Tengeneza hayo mazingira, pambana, tengeneza hayo mazingira. Tuwe tunaomba pamoja, tuwe tunaomba pamoja. Unapoanza kuomba pamoja na wengine na kundi lingine la watu, kuna nguvu huwa inaachiliwa kutoka madhabahuni, inaanza kupita kwa watu, inaanza kupita kwa watu. Nisikilize, Mazingira. Acha kuwa bize sana. Unakuwa bize sana ndo maana unapigwa sana. Bize sana na mambo yako mengine ndo maana unapigwa sana. Unapokutana na changamoto unaanza kupambana kutafuta watu wa kukusaidia. Na kati hatua ya kwanza kupata msaada ipo ndani yako. Hatua ya kwanza kukusaidia ipo ndani yako wewe, ipo ndani yako. Lakini unashindwa kuelewa. Mungu ametangaza hili tangazo na ni tangazo baya sana, nasikitika kusema hivyo, ya kwamba kwa sababu umeyakataa maarifa yake naye atakukataa wewe. You can imagine Mungu anakukataa. Sijui kama umepata hii picha, mimi naiogopa sana. Imagine Mungu anakukataa. Kwa sababu ni bora shetani akukatae, Mungu atakukubali, Mungu atakukumbatia. Lakini Mungu akikukataa manake umeangukia kwenye mikono ya shetani. Then kitu gani kinaendelea kwenye maisha yako? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na Mungu hajasema tu watu wanaangamizwa, no, watu wangu manake ni wale ambao walikuwa wanaijua kweli kabisa, lakini sijui wamechanganyikiwa na nini hapa katikati. Ni watu wake kabisa, na anatamka hivi, anasema watu wangu, manake I know these people are mine, ni watu wangu kabisa, lakini wanaangamizwa. Kitu gani kinawaangamiza? Lack of knowledge. Madhabahu ya siri za Biblia inafundisha maarifa ya Kimungu, inafundisha knowledge ya Mungu, understanding of God, inafundisha maelekezo. Si tunaendelea wakati mwingine kuleta viburi, wakati mwingine tunaendelea kuleta dharau, vile ambavyo tunafundishwa na hatuna utii. Nisikize nikwambie, Mungu akusaidie, usisubiri neno ningejua, ningejua. Mungu akusaidie sana sana sana. Hakuna kanuni inayofundishwa madhabahuni ya kibinadamu kwamba tunafundishwa kwa matakwa yetu wenyewe, tunafundishwa kwa sababu tunajisikia wenyewe. No, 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 no. Ninapokufundisha kwa habari ya kuomba ni kwa faida yako, manake you have to pray for me, ni sawa. Lakini ninapokufundisha kwa habari ya maombi ni kwa faida yako na familia yako. Ninapokufundisha kwa habari ya mifungo ni kwa faida yako na familia yako. Ninapokufundisha kwa habari ya kutoa sadaka, mara ngapi tunaeleza kwa faida ya mbegu? You create your own future, lakini hautoi, hauachilii sadaka, hautoi sadaka, zaka, mafungu ya 10 hautoi, kitu ambacho kitatengeneza uchumi wako hautoi, alafu kila siku unalia biashara, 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 nimefukuzwa kazi, uchumi wangu umeharibika. Mbona tukikufundisha kwa habari ya kuapply sadaka hautekelezi? Mbona tunakufundisha kila siku kwamba Mungu anachokupa anakupa mbegu na mkate? Kwa nini kila kitu unakifanya kwa mkate? Kwa nini unakula kila kitu? Kwa nini haupandi mbegu kwa ajili ya future yako, kwa ajili ya future ya watoto wako? Mbona haya mambo tunazungumza wazi kila siku na and you don't, hauchukulii hatua, hauchukulii hatua? Then do you expect kuja kulaumu mtumishi ama kuja kulaumu madhabahu? Nisikize, kwa bahati mbaya sana Mungu huwa anaona. Yaani naomba niseme hili neno, kwa bahati mbaya Mungu huwa anaona. Kwa hiyo usije ukadhani utakuja kulaumu, kwa sababu tunapofundisha neno huwa tunanawa mikono kwamba Bwana, kitakachowapata hawa watu ni juu yao. Nimewafundisha, nimewaelekeza, mikono yangu na inawa. Bwana Yesu asifiwe. Yule kiongozi akapelekewa Yesu kwamba atoe tamko kwa habari ya Yesu kuuawa. Akasema mimi sijui mabaya yake, nanawa mikono. Nanawa mikono. Kitakachowapata dhambi hiyo isinihusu. Yule kiongozi alinawa mikono, alinawa mikono. Nini ninachotaka kusema? Unapofundishwa neno la Mungu, kazi inabaki kwako kuchukua hatua. Mtu wa Mungu, unapendwa na Mungu. Mungu angekuwa hakupendi, asingeachilia haya mafundisho uyapate. Mungu angekuwa hakupendi, asingeinua hii madhabahu kwa nyakati hizi ili ukutane nayo na akusaidie. Mungu anakupenda. God loves you so much, na upendo wake hauwezi ukapimwa na kitu kingine chochote. Aliupenda ulimwengu means alikupenda wewe. Hakulipenda tu lidunia kama lidunia. Dunia aliliumba mwenyewe, sawa, na bado lilikuwa tupu. Anavyosema aliupenda ulimwengu, manake alikupenda wewe, alinipenda mimi, alitupenda sisi. Baada ya upendo akamtoa mwanae wa pekee, the only begotten son. Akamtoa mwanae wa pekee just for me and you. Imagine that kind of love. Huo upendo, kiwango hicho cha upendo. Manake Mungu anakupenda, Mungu anakupenda, and you can turn around today. Unaweza ukageuka leo. Bado haujafika mwisho wa maisha yako, bado unaweza ukageuka na ukaanza naye. Ukaanza naye. Hizi shuhuda natamani nikupatie baadhi, ni nyingi sana. Natamani nikupatie baadhi ya shuhuda. Alafu baada ya hapo nataka nikwambie kwamba tutakuja kuingia kwenye maombi ya kuomba kuwasaidia wote ambao hiki kitu Roho Mtakatifu alituonyesha. Manake tuje tuachilie maombi ya kuwasaidia wote ambao walishaenda mahali ambapo hawajapaelewa. Kwa sababu nisikize nikwambie, haujaenda bure. Kuna maroho tayari. Yaani kitendo cha kukanyaga tu ile ardhi, kuna kitu umejiattach nacho. Kitendo cha kutumia kitu fulani, kuna kitu umejiattach nacho. Sasa tutaachilia maombi, tutaomba kwa ajili yao. Roho Mtakatifu atawasaidia, nguvu za Mungu, damu ya Yesu, tutavunja kwa damu ya Yesu wote ambao wameshawahi kujiassociate, kujiconnect na kujiungamanisha na hayo mazingira. Haya maombi yatafanyika. Haya maombi yatafanyika. Lakini kuna vitu vya kujifunza hapa kwanza. Tutafanya maombi na tutakufundisha kuomba, lakini pia utafundishwa kusoma neno la Mungu.
Taratibu utaelewa kabisa, taratibu utaelewa. Ishu nyingine yoyote unayo, ushauri wa kiroho, unahitaji kitu, tuzungumze. 0758 70 8804, 0758 70 8804. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Mimi nakupenda, lakini ukweli ni kwamba Mungu anakupenda zaidi. Nikutakia wakati mwema na tukutane kwenye sehemu inayofuata, tuendelee kujifunza zaidi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Heri ni jina la Yesu, heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la